Baraza la madiwani la halmashauri ya Tandahimba mkoani Mtwara limekataa kupokea ripoti ya uvunaji mbao zilizotumika kutengeneza madawati kwa shule za msingi na sekondari kutokana na tuhuma kuwa baadhi ya watu walitumia fursa hiyo kujinufaisha na mradi huo.
Wakizungumza na mwandishi wetu wilayani Tandahimba katika eneo la msitu wa Mkonjoano, baadhi ya madiwani wamesema kuwa makubaliano katika baraza la madiwani lilikuwa ni kuvuna mbao kwa ajili ya kutengeneza madawati na si vinginevyo. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili kutoka wilayani Tandahimba.
Msitu wa Mkonjoano uliotumiwa na halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara kuvuna mbao kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, ambapo baadhi ya madiwani hao ambao kata zao zinazunguka msitu huo wanasema makubaliano katika baraza la madiwani ni kuvuna mbao kwa ajili ya madawati na si vinginevyo.
Kikubwa kabisa madiwani walichoshindwa kukielewa ni taarifa ya uvunaji mzima wa mbao, kwa sababu kama halmashauri ilitangaza wavune mbao, lakini kulionekana na uvunaji mwingine usio wa mbao, kwa maana boriti.
Kulikuwa na taratibu moja ambayo imejitokeza au hoja tatizo moja iliyojitokeza siku ya halmashauri baraza. Wajumbe wamekataa taarifa ya utengenezaji wa madawati kwa sababu haikueleza ufasaha ipasavyo.
Kwa hiyo hata swala la boriti wakiziona nazo zinapakiwa, lakini zilipokwenda kule halmashauri mbao zilikuwa zinaonekana zinawekwa wapi, lakini boriti hakuziona zinawekwa wapi, na ndio kisa kilisababisha baraza litume hiyo kamati.
Akizungumzia tukio hilo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba Twalibu Mzenga amekiri kuundwa kwa tume na kusema mbao hizo zilivunwa na zilikuwa na kazi maalum.
Kwa kamati ilifika kule ikajiridhisha, ikaona kweli kuna maeneo ambayo boriti zilipasuliwa. Ilizungumza na kamati ya kijiji na kamati ya kata ya upasuaji wa mbao, na wao walitoa maelezo kwamba kweli ziko boriti ambazo zilipasuliwa, na walieleza kwamba zilipasuliwa kwa sababu kuna wakati walikuwa wanachana mbao, sasa kuna magogo yanayobaki. Sasa ilionekana badala ya kuyaacha waliamua kutengeneza boriti, na walitengeneza boriti kwa sababu kulikuwa na madawati kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Yenyewe hayakutengenezwa kwa kutumia square pipes, yalitengenezwa kwa kutumia boriti.
Julai mwaka huu baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Tandahimba lilikutana katika kikao chake cha kawaida cha baraza hilo na kuadhimia kuundwa tume ili kuchunguza sakata hilo la uvunaji wa mbao. Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.